Asifiwe. Nataka niwaambie uamini mahali ulipo mahali hapa. Sema amen. Ndio nimesema wacha niwaambie leo. Faith does not work where people reason carnally. Am I talking to anybody? Should I speak in English or Swahili? Imani haufanyi kazi mahali watu wanawaza kwa mawazo ya mwili. Mawazo ya mwili ni adui ya imani. Biblia inasema imani ni matarajio ya vitu ambavyo havijaonekana. Sema amen. Tumaini, it's assurance of things hoped for. So when you exercise faith, you don't need to look around to add things up. Unajua kuna ile kitu unasema no, tu, nikiongeza hii na hii na hii ninaona future ni safi. Imani haihitaji kitu ya kuongeza na ingine. So when you operate in faith, all other things around you does not add up. And it should not. Because carnal mind will lead you to see. And by seeing with your eyes, you create fear. Fear is the enemy of faith. So if you want to destroy fear, apply faith. And when you have faith, don't look at the things around you. Because all things around you will suggest that it will never happen. Ile vitu yote iko kwenu itakuonyesha hamutapona. Inawezekanaje? Kwa kina fulani hata wako na kitu kama kagari, mbona hawajafanikiwa? Wewe utafanikiwaje? Hata mkiomba namna gani? Eh? Mamako aliomba mpaka akakufa na hamuna kitu. Nyinyi ni watu hata babako hata hajui Mungu, kwenyu hata hamuna nini. Listen, I'm coming to talk to you today about Christ Jesus, who is your personal, not family savior, personal savior. Somebody say, my personal savior. You can say it boldly, Jesus is my personal savior. Can you turn to your neighbor and tell your neighbor, Jesus is my personal savior? That is a testimony you are giving to your neighbor. Hallelujah. Jesus is your personal savior. Now, yesterday, we are still learning of how in this generation we can escape from this evil time that we live in, where things and every system want to suggest that God does not exist. Listen, one thing. The Bible says it got to a time after the death of Joshua, the servant of the living God, the children of Israel sinned against God. And the Bible says, and the Lord God handed them to the hands of their enemies. And they were oppressed for 20 years by the king called Jabin and King Sisera and his commander Sisera. They were afflicted many years. And the Bible says, and the children of Israel cried to the Lord. And the Bible says, God remembered them. So I want to say this for the records, that our God has never lost. Our God has never moved from where he was. Where you left him is where he is today. So God does not lost. It is people who lost. You are lost. You lost in the ways of God. You leave the ways of God. You leave him.
So when we come back to him and cry to the Lord God, he is so merciful. The Bible says God is so gracious. His throne, praise the Lord, his throne is founded in righteousness and truth. And the Bible says, and mercy and truth passes by his face every moment. So even when God wants to judge you, actually, mercy will pass his face. Mungu ataona rehema kwa uso yake ikipita, hata kama alikuwa na hasira na wewe, na atakusamehe. Na nasikia leo hii kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwa maisha ya mtu katika hii kongamano ambayo ni ya kiajabu. Najua wakati mwingi tumetaka sana tukutanike mahali hapa, na mimi ninaamini kwa vijana 500 mlio mahali hapa kabisa, kwa Mungu aliye hai. Sema amen. Mwaka 3-5 sijazo nitakuwa na waumini ama nitakuwa na pillars 500 kila mahali, kwa sababu wengine wenu wataajiriwa kazi Kajiado, Mombasa, wengine wenu watakuwa Nairobi, wengine wenu watakuwa Busia, wengine wenu Kisumu, wengine wenu sehemu mbalimbali. Na ninaamini wale watu wanaenda huko, siwatumi watu wa kuaibisha, natuma watu wa kuonyesha dunia. Hallelujah. For the Bible says, Biblia inasema kwamba nitasema nini kuhusu imani ya Gideon, ya Daudi, ya Samueli, ya manabii waliozima moto, wakafunga vinywa ya simba, wakasababisha moto kutoka juu mbinguni, wakafufuka kutoka wafu, wakashinda dunia kwa imani yao. Sema amen. What can I say of them? And most of you are here today with that great faith. You are going to stop every force, every fire. You are going to quench every fire. You are going to cross every ocean, every river, everything in this life you are going to cross by faith in Jesus' name. For the glory of God. Praise be the name of the Lord. I want to speak to your spirit and tell you, the seed of greatness inside you will not be afraid of any season. Nasema mbegu ya ukuu ndani yako haitatishwa na mazingira na hali ya hewa na joto, umaskini na chochote. Ukuu wa mbegu iliyo ndani yako haitazuiliwa na jina yenu ya familia ya watu duni. Sema amen. Sema amen. The same angel who came to Ophrah, to the family of Gideon, is there visiting your home today, speaking to somebody right now, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout glory. Can you shout louder? Glory. The louder you shout than your neighbor, the faster you receive your miracle. Can you shout and say glory? Thank you, Jesus. Hallelujah. Are we now ready? Very quickly, we go back to the yesterday scripture, Genesis chapter number 39, verse 11 and 12. Okay, let us read 1, 2, 3. But it happened, verse number 12, that she caught him by his garment, saying, "Lie with me." But he left his garment in her hands and fled and ran outside. Okay, I know maybe you extended your reading yesterday, so you knew or you know what happened later or what transpired. Say my amen. But one thing I want to tell you today, what Joseph did and the decision of Joseph. So the Bible says, I wish you will understand what I'm saying. Joseph preferred prison instead of sexual sin. I want you to see. Praise the Lord. He preferred where? Prison instead of sexual sin. Because the damage of prison is not comparable to the sin, to the sexual sin. Sexual sin is more severe, costly than being in the prison. Okay, listen. Joseph preferred prison with dignity than sexual sin that will bring reproach and disgrace. Because sexual sin is incurable wound. Anybody who has participated before now with a sexual sin, even if you try to justify it anyway, sexual sin is a scar that never fades away. It remains there forever with you. Sexual sins works as a spot or a wound that the devil will keep pointing at it, to use it to accuse you. Together with that, sexual sin is a sin that is committed inside the body, a sin that damages your life, a sin that destroys your own soul. So that's why Joseph knew that I better go to prison without having sex, because consequence of sex is more severe, is more dangerous. Hallelujah. It can have lasting effects. But prison, if perhaps God will deliver me, I will come out, praise the Lord, a dignified person, a person of stature, a person of honor. Hallelujah. That was Joseph's decision. He chose to go to the prison and not to sleep with a foolish, ugly woman. Because Joseph, hallelujah, regarded the destiny and his family destiny. The meaning of name Joseph, Joshua, Yeshua, Jesus, all are the same. Joseph is Jesus. Joseph, the meaning of Joseph is savior. So Joseph or Joseph is the same savior. So he knew, hallelujah, this thing that happened to Joseph somehow happened to Christ also. Remember that Joseph was sold by his brothers. Jesus was sold by his people. The same thing happened. Most of the people who are deliverers, they are not accepted by their own. If you live a life that you are embraced and you are accepted by everybody, it's because you have no destiny. Somebody say amen. We have done a lot of things to our family members, but we have never seen even a good message until even now. We are still yet to see someone appreciating us for standing with them, for supporting them financially, because the material or the way we are created, we are created to be hard. We are created to be strong. We are created with the material that overcomes the world. No matter how much we are resisted, no matter how much we are attacked, we are going to emerge strong. Tutasimama na nguvu, tutashinda majaribu. Hatukuumbwa na vyombo vya kuharibika na madharau ya watu na matusi ya wabumbafu na shida za ulimwengu. Sisi tuko na nguvu Ya kufufuka na kusimama. Hata wakituangusha chini, tutasimama katika jina la Yesu. Hata wakipanga uchawi, tutainuka kwa jina la Yesu. Hata wakituweka ndani, tutatoka katika hizo korokoro katika jina la Yesu Kristo. Hatutafuti kukubalika, tunatafuta kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yusufu, sema amen, alichagua mateso ya muda mfupi kuliko furaha za Misri ambazo zina mwisho, na akahesabu mateso ya Kristo kuwa ni baraka kubwa kuliko furaha zinazokuja mwisho. Sema amen. Ndio maanake niliuliza juzi, kama ni wewe ungeamua gani? Sema amen. Ungeamua kulala na hii mwanamke na upoteze ndoto zako zote? Sema amen. Let me tell you, sex is a grave. Dhambi ya ngono ni kaburi, imezika maono ya watu wengi, imezika marais, imezika madams, principal wa shule, imezika lecturers, imezika maaskofu, imezika manabii makubwa wakubwa, imepoteza watu wengi, ambapo leo katika hiyo kaburi kuna watu ndoto zao hazikufika, hazikutimia. Kuna watu wangejengea wazazi wao nyumba hawakujenga, ndoto zao ziliishia mahali pale. Sababu tuliposoma jana kwenye maandiko, nitarudi mahali pale. Haleluya. Ilikuwa ni Proverbs 5 verse 11. Tuanze number 10. Kama tuna lest aliens be filled with your health and your labors go to the house of foreigner. Najua ukisoma tu ukiquote scriptures vile hao watu wengine wa dini zingine huwa wana quote. Unajua huwa wana quote scripture na wanaruka wana quote mahali ingine. Lakini ukisoma kuanzia mwanzo tulikuwa tunaongea juu ya kahaba. Si ndio? Vile kahaba anawafanya watu. Najua kuna wengi leo wanauliza, na kama umefanya sasa utakombolewa namna gani? Si ndio? Na kuna wengine wanasema, wasichana, nilisema jana ukilala na watu zaidi ya wawili wewe ni kahaba. Wewe uko na roho ya kahaba, a prostitutes. So those things is undoable. Inaweza kurekebishwa mradi utakapo sema Yesu ni Bwana na kukiri dhambi zako. Kulingana na Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 1:9 inasema nini? Yeye ni mwaminifu. Praise the Lord. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mnaona? If we confess our sins. Praise the Lord. How many of you, if are given chance today, they will confess their sins? Ni wangapi wakipewa nafasi watatubu dhambi zao zote? Amen. Leo nyinyi ni wazuri. Na sitataka ukuje hapa mbele useme tulilala na Chelangat, Chelangat. Sitaki ukuje, wataenda kukuongea huko nje. Lakini si unaweza kiri ukiwa hapo. Utaweza funga tu macho na useme Mungu, iranyo. Ona sasa. Ona sasa vitu nimefanya. Sema amen. Unanisikia? Hallelujah. Go back to that scripture. Lest aliens be filled with your health and your labor go to the house of foreigners. Ili wageni wasijazwe na utajiri yako. Any sexual sin is a transaction. Kila aina ya dhambi ya ngono ni biashara na ni mabadiliko transaction. Amen. Najua inasumbua watu. Any moment you have sex with anybody, you trade your life with that person. If you sleep with a woman, if you sleep with a man, you have deposited your destiny inside that person. And I want to tell everyone of you today here, Our sins or our sexual sin is so dangerous to a point whereby any moment you spend time of sex with someone, you are part of your life, part of your life is shared with that person. That is why the Bible says, he who sleeps with a prostitute becomes one flesh. Yeah, that is 1 Corinthians 6:16. Yote anayelala na kahaba hufanyika mwili moja. So if you sleep with different women, you are becoming one with those people. So what I'd say, or do you not know that you is joined to an harlot is one body with her? For the two, he says, shall become one flesh. Are you getting what I'm saying? You become one flesh with whoever you sleep with, be it a man or a woman. That is why your life sometimes, let me tell you, the sexual sin is so powerful that it can affect your daily life, daily business. Unapoingia kwa duka, hapo unapoenda kuajiriwa, labda hamjui, unapoingia kwa ofisi hivi na umelala na watu 16. In the spiritual realm, sema amen. Rudia amen ingine. In the spiritual realm, hallelujah. Hawa watu wote 16 wanasimama hivi, wanasimama nyuma yako, na ndio unashangaga mtu manager anauliza mwenye anataka kuajiri kazi, umekuja peke yako, mko na nani? Ameona watu na anataka kukuthibitisha mko na watu 16, lakini wewe unasema nimekuja peke yangu, na unaanza kushangaa, kwani kuna mtu? Unajua, wacha niwaambie, maisha sio mwili, maisha ni roho. Life is not carnal, life is spirit. Somebody say amen. And whatever transaction that is done spiritually, it will be with you always. Only what will take away those things is thorough and true repentance. Toba ya ukweli ndio uondoa hizo vitu. Bure itakufunga maishani mwako. Sema amen. Rudia amina nyingine. People don't enjoy marriage and blame the modern time. Watu wengi hawafurahii ndoa na wanachukia na kulaumu nowadays. Sikia, sio nowadays, ni msingi ulioweka. Wakati utakapoolewa saizi na ulikuwa umewahi kulala na watu 20, Mungu aoni mtu mmoja mwenye anakuoa leo. Kwa kibibilia tayari ulifungwa na watu 20. So kwa hivyo mwili yako ni ya watu 20. You are joined together. You are one flesh. Ni soul tied. Dhambi peke yake ambayo inafanya mtu kuwa soul tied na mtu mwingine ambaye hawezi kukuacha kwa maisha yako. Sikia msichana, kama unalala na watu, hiyo watu umewaacha, watakufuruka kwa ndoa yako, kwa ndoto usiku. Sema amen. Nisikia hata mahali pengine mzee alikuja anapigwa na mjeledi. Amen. Mtu anapigwa usiku na mjeledi na anaambiwa kwa nini unalala kwa kitanda yangu? Mpaka anamuuliza mke wake, nini mimi naota ndoto. Sikia, ndoto si ndoto, ndoto ni reality. Anasema mimi naota ndoto, kuna mtu amenipiga kweli, wanajaribu kuona mgongo iko na maalama. Unajua hii maneno nilikuwa nasikiaga bure, lakini tuliwahi kushuhudia hata na Reverend Aaron, chief mwingine alikuwa anatoka huko Kericho, alikuwa anatuonyesha amepigwa mgongo mpaka tunauliza kwani anasema napigwa mpaka mimi mpaka anaruka kutoka nje ya nyumba kukimbia. Sasa huyu ndugu alisema naye alikuwa anapigwa na anaambiwa mbona ulala na nyumba yangu? Sema amen. Na uzuri aliona vizuri. So akaambia mke wake, nimeona mtu kama fulani kabisa. Amen. Aliona rafiki fulani. Akaambia mke wake peke yake akajua. Oh. Kaona mgozi boto. Unajua wakale ni werevu, anajua.
Akasema tu fulani ameanza kunifuatafuata kwa nyumba yangu, si tuliachana naye? Sema amen. Lakini hakuambia mzee wake kwamba tulikuwa na hiyo mtu. Yeye peke yake tu alisema, oh, ameanza kunifuatafuata, nitamtafuta nimwambie. So mtu ya kwanza alienda wakakutana na mume wake huyo mjamaa. Walipokutana, mtu ana shida, ni mtu mzuri, hata ana mpaka huyu akashangaa, na si mtu ananipiga usiku, na saa hii ananunulia chai na ana shida. Hata akamwambia, ndio nipime nijue kama hii ni adui yangu, nikopeshe pesa 2,000. Ule akamwambia, my friend, hakuna shida kabisa, shika pesa zako, enda fanya kazi unataka. Sasa mama naye akapitia mahali pale siku ingine, akamkuta akamuuliza, wale hii ninasema unanifuatafuata kwa nini kwa nyumba yangu? Huyu akamwambia, nimekufuataje? Si lisha, sio ni vitu ilikuwa ya utoto. Mimi tumewachana nawe miaka 16 na ilikuwa ni safari moja na ilikuwa ni utoto. Usilete shida kati yangu na mume wako, sababu mume wako ni rafiki yangu, hata nimemkopesha pesa. Ndio akarudi tena kwa nyumba akauliza mume wake, na hiyo mtu ulisema juzi mmekutana naye? Eh. Aha. Hata tulikutana naye, hata akanipea pesa hiyo nilikuwa natumia juzi. Sasa mama akachanganyikiwa, pako mayabu nyoda, na hii mtu si mbaya, ametusaidia, na shida iko wapi? So because listen, kwa sababu maisha ni mystery. Hebu sema amen. Maisha ni nini? Mystery ni nini? Siri isiyofahamika mara moja. Am I talking to anybody here? Praise the Lord. It is a deep mystery that is not easy to understand and to uncover it. Life is so difficult. Life is a parable. Life can create confusion. Life can become darkness. Am I talking to anybody? It is by the grace of God if you are going to escape the snares of this world. Let me tell you one thing today. If there is anything that can cause difference with people and problems and enmity, is when you correct someone who is aspiring to commit sexual sin. Mtu yote mwenye anapenda dhambi hizo na anataka kufanya, hebu mrekebishe uone. Hebu msimamishe mtu kanisani mwenye anafanya hiyo dhambi uone kama atatubu. Atafanya mbinu zote kuzuia na kuficha, lakini nakwambia machungu yake, maandiko ilisema jana, ni wormwood. Wormwood ni maji ingine ya uchungu kama ile kagatanet gal, inaitwa nini kwa Kiswahili? Hiyo pancreas juice, eh? Hata tuachane naye tu, hata mimi sijui, lakini si mmejua, mumeelewa? Sema amen. Sema amen ingine. Sema another amen. Sikia, utakuwa unadanganyika kwamba utapanda mbegu, utafanya hii ndio maisha yako ibadilike, lakini adui kubwa ya maisha yako na dhambi kubwa ambayo ilisababisha Mungu kuua dunia na maji na kuua Sodoma na Gomora na moto ni dhambi ya ushoga, dhambi ya mwili ya usherati, ndio ilimaliza hiyo dunia. Na hata sasa dunia ya sahii, Petero anasema imehifadhiwa moto ili Mungu atayaribu hii dunia, na hakuna element na kitu yote ambayo itaweza kushinda hiyo moto. Dunia itaisha kwa sababu dhambi ya sasa imefika juu zaidi kuliko dhambi zote zimewahi kufanywa. Siku hizo labda hakukuwa na teknolojia kama ya leo. Saa hizi watu wanafanya sex kwa simu, kwa online. Sijui unajua hivyo, online sex, na unalipwa. Mtu anakuambia akiwa Amerika, toa nguo yote. Unatoa nguo ng'ambo hii na yeye anatoa nguo ng'ambo ile, na mnafanya usherati, na anakuambia ni ngapi, unaambia $10.
Watu wanashangaa unanunua nguo mpya na uendi shamba na ulimi, kumbe unafanya online trade. Acha niwaambie tu, praise the Lord. Whatever you feed your eyes with will determine the output. Ile kitu inaingia ndani ndio inaamua itakayetoka. So unapoona vitu mbaya kila wakati, simu yako iko secured. Praise the Lord. Mimi sijui kama watoto wangu kuanzia mkubwa Enoch, Mercy, Shem watanipea simu yao nifanye investigation nione vile vitu iko ndani. Hawajawahi tangu wazaliwe. Praise the Lord. Na wameweka pin kila mahali, kwa Facebook imelokiwa, WhatsApp imelokiwa, photos imelokiwa. Mjamaa yule mdogo tu peke yake ndio hana shida, amepata simu, hataki maneno mingi yake, anawacha hapo na hajalokiwa. Kama yangu ina security, yani ile ya kupata ya kufungua ambayo mama anajua, watu wote wanajua kwa nyumba yangu, hata namba ya M-Pesa pin watoto wote wanajua, wale wanaishi kwangu. Kiambia ndatoa pesa, hata yuko low anajua simu yangu, namwachia. Kama mimi ni mkora atajua. Amen. Praise the Lord. Lakini sijui yako, sijui pin yako, sijui nini yako. Sasa sikia, tuko pamoja, tuko pamoja. Tulifundishwa jana mambo ya biashara na leo tutajifundisha kiroho. Nilianza jana kwa kusema kwa wale walisikia, praise the name of the Lord. Sexual sin is a trade of your life, because the Bible says all other sins that is commit outside body is reversible, is redoable. Do you know if you lie, you will escape? But if you commit sexual sin, it is a sin that is going to last with you to the eternity. Somebody say amen. I thank God for one thing, and I'm a good testimony that God forgives sins. Because I believe I was a chief sinner because of my background, how I was born. I was born outside wedlock. I was born from sexual immorality. But mercies of God overlooked those things and saved me that I'm able to stand here today. And I've told myself, I'm not going to sin against you, my Father, because you have saved me. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Listen, there are so many people who justify their lives because they believe that they are from biological father and they know their bloodline. That one doesn't make sense when as far as the blood of Jesus Christ is concerned. Say my amen. If you accept Jesus Christ as your personal savior, Jesus Christ from that time, the moment he took over your life, he becomes your Lord, he becomes your savior, you become a new creature. Somebody say amen. You are no longer the former person. You become new. And that is why in the Bible, it does not allow anybody who has been saved to go back to the sins. You live a pure and holy life. As we continue, can we see Peter 1:13? First Peter 1:13. Therefore, gird up the loins of your minds, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. Gird where? The loins of your mind. Amen. Yaani kwa maneno ingine, mawazo iko na kiuno. Sema amen. Mnajua kwa nini kiuno inatajwa kila mahali? Kiuno kwa Biblia tangu zamani ndio ilikuwa inafungwa na mshipi hata kwa wale hawakuwa na nguo, na kwa hiyo kiuno ndio ilikuwa inashikilia upanga isianguke chini, na pia inazuilia, ilikuwa inasaidia nguo zote kushikilia ifunike kwa seng'enge na vitu zingine. Sema amen. So ilikuwa inafanya hizo kazi. Hello? So kiuno, ukifunga kiuno Inakusaidia pia usimame vizuri. Kuna watu wanaumia kiuno, huwa wanaumia kiuno, wanawekewa mshipi ingine inaitwa lumbar corset ya kusaidia hawa wasivunjike kiuno. So Biblia inasema guard up the loins of your mind. Yani the way you think should be under management. Hallelujah. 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 The way you think should be what? Ninaongelesha watu wasikii. The way you think should be what? Somebody say under management. I will control my thinking. I will manage how I think. Listen, if you are able to manage how you think, that is salvation. You conquer the world by knowing how to think. Thinking correctly. Even if people hate you, think correctly that I'm not hated. Because some people make decisions from out of evil thoughts. Somebody say evil thoughts. If you think incorrectly, there are some decisions you will make that is not correct. And by making incorrect decisions, it can affect your today joy and happiness. So if you guard your loins, the loins of your mind, if you control the way you think, you can succeed. I had someone who was told, how do you think? He says, I think I am a millionaire. Then they laughed at him. Akasema, unafikiria namna gani? Akasema, mimi nafikiria mimi ni mtu tajiri sana. Akachekelewa sana. Akasema, are you laughing? Akasema, sababu tunajua ni maskini. Akasema, lakini mimi mafikiria zangu na vile nimefikiria sana, nimefikiri sana nikiwa tajiri. Sema amen. Mimi sikia, 1996 niko na hiyo picha nikiwa nimekaa kwa boma yetu nje ya nyumba. So nikawa nasimama kwa fence na long imepasuka hapa mguu na sina viatu, nilitoka kwa shamba. Nikafanya tumbo sababu nilikuwa nyembamba, nikafanya tumbo nikafinyilia nje. Ningetembea hizo na mapicha itawasaidia muone. Nikafinyilia tu tumbo ile ya kufinyilia sababu nilijua watu tajiri wako na tumbo na watu maskini hata tumbo hakuna, imeenda na kila kitu. So mimi nilijifanya nikawa kwa fence, nikashika fence na nikakaa hivi, niko na hiyo picha, nikafinyilia tumbo itoke nje na nikaambia wenzangu hapo, nafikiria mimi niliumbwa nikiwe tajiri na Mungu tangu mahali nimetoka. Ndio akanikumbusha vizuri, akaniambia wewe unajijua kwanza wewe, sema amen. Na wakarudia kunihubiria na kunionyesha vile mimi siwezi faulu. Wakaniambia, ndugu yangu, hii nyumba hii ya mama yako inanyesha maji, kama umeshindwa. Na wakanionyesha zingira yangu ile simba, hakuna mlango. Wakaniambia nyumba ile hauna mlango ya 200. Mlango siku hizo ilikuwa 200, sikuwa naweza kununua. Na mimi nashika fence, ninasema mimi nafikiri kabisa mimi ni tajiri, nitakuwa na gari, nitakuwa na mke mrembo, nitakuwa na watoto wanasoma shule. Akaniambia po, we twende lunch. Lakini tulipokula lunch tukimaliza, viazi ilichemushwa kwa nyumba yetu na mama yangu, haina mafuta, haina, ni viazi tu white ambayo imewekwa tu vitunguu, imechemushwa na cabbage. Tukakula kumaliza. Akaniambia kwa mnetu ilikuwa namna gani chakula? Kaambia ilikuwa terrible. Akaniambia sasa hiyo ni kukujulisha we ni nani. Mimi nikawaambia tena mara nyingine, nasikia mimi na nafikiria kabisa mimi ni tajiri. Praise the Lord. Do you know I was not born again that time. Then closer to December, I got saved. Nikaokoka. Until today, injaondoka kwa mawazo yangu kwamba mimi ni tajiri. Na sijui kama nimetajirika ama bado nitatajirika. Ni nyinyi sasa kuamua. Na wale watu hawako hapa, wale waliniambia msaidie kuambia niko namna gani saa hii. Sema amen. Sema amen. Inasema Guard up the loins of your mind, be sober. Be what? Be sober, kuwa na kiasi. Kuwa mtu wa pole pole. Don't be someone who is reacting. And rest your hope. Matumaini yako yote uiweke yote kwa neema juu ya wapi? Sema matumaini yangu yote nimeweka juu ya neema. Yaani uchukue matumaini yako yote ambayo huoni ikiwa itakusaidia, weka juu ya nini? Ya neema. Matumaini yako ikae juu ya neema ambaye italetwa kwa ufunuo wa Yesu Kristo ambao umempokea. Hebu sema amen. Hallelujah. Enda verse ingine number 14. Tusikie. As obedient children, not conforming yourself to the former lust, as in your ignorance. Sema amen. Kama watoto watiifu wasiojifananisha, haleluya, na tabia za zamani, kwa sababu ya upotofu. Ignorance ni kutojua. Ile vitu ulifanya ni kutojua. Sasa ukisha control your mind, sijui mnajua ya kwamba, amen. Wacha niulize vijana, mkiona msichana mrembo akipita, nini nakuja kwa kichwa yako? Ibwote no wiro. Unaona, unawaza nini? Eh? Unajua Yesu alisema, praise the Lord, sio kusini tu peke yake na mwanamke, hata ukiwaza tayari umefanya nini? Na unajua mtu huwa anawaza tayari, yani anawaza na mwanamke anapita, wameenda kwa nyumba, wamelala, kwa akili na hajamgusa, tayari amelala na yeye na ametoka. Kwa sababu kiuno ya mawazo yako iko loose. Ambia jirani yako kaza mshipi. Tie your belt. Tight your belt. Sema amen. Tight your belt, my friend. Sijui wasichana, unajua mimi sijawahi kuwa msichana. I was born a boy. Na nyinyi kuna vitu mkiona mnasumbuliwa nayo. Katara naira. Kaiga nyi mwa mama. Kaiga mwa reverend Miriam, munga ngala ndibichu. Amsumbuki mkiona mtu? Yeah? So nyinyi mkwagi na shida ni majamaa. May the name of God be glorified forever. How you tight your loins, mshipi ya mawazo yako, ni kwa kufanya kila kitu, juhudi zote, usifikirie, sababu mafikirio inaweza lete matokeo na inaweza kukusukuma kwa vitendo. Sema amen. Mimi nimeishi nikifikiria wakati mtu amebehave namna hii, nafikiria labda anataka kunifanyia mbaya. Na la zingine wale watu hawachungi fikira zao, wamefanya uamuzi mbaya. Sema amen. Unajua mtu mwenye ako nafikiria mbaya akiona vile mtu anakuja, hata labda anatoa panga, hakuwa anataka kukukata, eh? Anataka kutoa panga kusongesha, na ulikuwa umeanza kufikiria hii mzee anaweza niua leo. Hey! Mtu anaponyoka pyu na anaenda kusema uongo huko nje kama barana pange, alikuwa anataka kuniua na nini? Na panga. Lakini kwa sababu mawazo yake ilikuwa imesetiwa, the mind was already set that this man is going to kill me. If you set your mind in the wrong things, your life will be terrible and your life always will bring wrong results. So learn to take your mind into positive state so that you live a easy life. Ay, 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 ay. Praise be the name of the Lord. Ukifundisha mawazo yako kuwaza vitu vizuri. Sema amen. Hallelujah. Unajua watu wenye wanawaza vibaya saa hizi, ukimuuliza msichana hapa ako na 25 years, anauliza nimefikiria, korabwa, nimefikiria sana. Mimi kweli ninaweza olewa? Mimi natoka Chebunyo. Meno ni nyekundu. Mguu mmoja ni mfupi. Jicho moja imeanza kuwa ndogo. Korabwa tena umie. Nimewaza vizuri. Sema amen. Nimewaza vizuri. Sina watu, sina mahali pa kwenda. Tayari in your mind you are giving the room the enemy to take over you. But if you become positive, listen, You need to behave like you belong to every class, even if you don't. Vijana mwenye mko hapa, ukienda soko kununua nguo, wacha kununua nguo ambayo ilikuwa inataka kutupwa. Nunua nguo, sema amen. Hata kama ni mtumba, nunua nguo na upime nguo. Kama Prime Minister wa England angekuwa hapa, hata yeye angevaa. Hey, my fire. Praise the Lord. Yani faa kabisa, sema amen. Mpaka utengeneze fikra za watu wakusaidie, wafikirie pamoja na wewe kwamba kuna mahali unaenda, hata ingawaje unajua ndani yako moyo. Yani, praise the Lord. Ambia jirani yako nitapanga watu. Praise the Lord. Do you know you can control how people think about you? Hallelujah. Unaweza panga vile watu wanafikiria juu yako, hata vile wanaongea. Wataongea ile lugha utawapea. Kama utajionyesha malaya, watakuita malaya na watasema wasichana wa siku hizi wamepotea. Lakini ukikaa madam, watakuambia madam. Eh? Madam. Excuse madam. Njia ya kwenda mbinguni ni gani? Niambie si. Hakuwa anataka kuuliza njia ya kwenda mbinguni. Alikuwa anataka kukuongelesha, lakini anaona you are unapproachable, untouchable, unpanable, Unscratchable. Sema amen. Sema amen. The Bible says, wakati watu wa Melito waliona nyoka kwa mkono ya Paulo, wakasema hii mtu ni mchawi. Hakukufa kwa bahari, lakini dhambi haijamuacha, nyoka imemfuata hapa. Kidogo kidogo Paulo akatingiza ile nyoka, akaitupa kwa moto. Maandiko inasema wakabadilisha mawazo yao na wakasema hii ni Mungu, hii ni miungu, hii si mtu ya kawaida. Sema amen. Walipongojea kwa muda. Nataka nikwambie, you can control how people will think about you and how they will comment about your life. Somebody say amen. Sema amen. Hallelujah. So Yusufu, by force and by fire, did something unique. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Nilisema jana, ndugu zangu, huwezi vaa nguo ya malaya na ukose kuitwa malaya. Mnajua iko kwenye maandiko. Sijui tafutia mimi Rono Proverbs 17 inasema nini? Nafikiri alikuwa amevaa mavazi ya aina gani? Proverbs 17, nisiguse hii. Umepata? Inasema nini? Mara moja. Enda namba 15 kwa hii.
Proverbs 7 verse 10. And 10.
7 verse what? Usisahau kwa maisha yako 7 verse what?
10.
Hebu weka alama kwa Biblia yako. 7 verse what?
10.
Proverbs.
Yes.
Ndio mjue leo kuna nguo ya malaya na kuna nguo ya watoto ya Mungu. Ile mnapinga.
And behold, the woman met him
Wakakutana mwanamke alikuwa amevalia nguo za malaya,
dressed as a prostitute, wily of heart. Wily of heart, yani mdanganyifu kwa moyo.
mdanganyifu kwa moyo. Sema amen. Listen, young men, a boys. Wasichana mumesema nyinyi hamsumbuliwi, lakini vijana wanasumbuliwa wakiona, na wasipoona hawana shida, hata wakisikia hawasumbuki. Vijana hawasumbuki, bora usimuonyeshe mwili yako, hawezi kusumbuka naye. Ukijifunika na buibui ukae kama msitu, kama kichaka, naone unapita, kichaka inapita, hawana shida. Lakini ukifungua mwili yako mguu, watakuangalia mpaka wanasimama na vidole. Hakutakataka nigano. Amen. Ngale juu amen tu. Eh? Praise be the name of the Lord. So listen, every cloth, every dress is an identity. It is a description. Your dress is your description. Nguo yako ni matangazo yako, ni utambulisho wako. Msijifananishe na tamaa za ujinga za zamani. Na imeanza kwa kusema tunza fikira zako. Fikiria kama Mkristo. Fikiria kama mtu tofauti. Sema amen.
Rudisha hiyo 15. Bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kidogo kidogo ama wote? Nataka ukitoka hapa uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu kwa mienendo zako zote. Hata ukiajiriwa kwa duka ya mtu, hakute pesa zake zote. Sema amen. Unaona Yusufu? How many of you desires or yearn to live like Joseph? Amen. Na uchunge unaweza enda jela na kuuzwa. Kabla hujakuwa yeye unaweza uzwa. Fikiria huko tena. Inua mikono kama huko mtu kama hiyo mahali hapa. Sema amen. Haya. Lakini Biblia inasema akiwa kwa nyumba ya Potiphar. Potiphar aliporudi akaona mali zake. Yaani akaona nyumba vile imetengenezwa. Wacha niwaambie watoto wengi wenye watu wa kiburi. Unajua mimi nimeishi na watu wengi kwa nyumba yangu. Na wengine ni matukutu, wengine ni ma cruel, crude, wengine ni sober, wengine ni nini. Nimekaa na watu tofauti tangu miaka mingi, wengine hata wameenda. Kuna mwingine ako hata ni leo ni bishop, Bishop nusu kilo, sababu alikuwa kwangu. Na alikuwa bishop kwa sababu nilimvaa nguo koti mzuri ya kwanza nilimvalisha. Ndio nilimuinua. Haya, msichana mwingine pia alikuwa amefukuzwa kwao na mtoto, wakaishi kwangu. Nikawatunza kama watoto wangu. Baadaye wakawana. Mimi nikawaolesha. Saa 2 ya jioni nikawaombea na nikawakombolea nyumba ya shilingi 200 per month, na nikawanunulia mattress ilikuwa imezeeka ya 150. Na nikawafanyia shopping ya 200. Ndoa ikaanza usiku saa 2 na wakaendelea kama watoto wangu wakiwa bado wako tunaenda kanisa pamoja, wananibebea bag kila mahali nilienda. Baada ya muda kidogo nilipoenda Kericho, Mungu akamsaidia akawekwa kuwe pastor kinyume na mapenzi yangu. Lakini baadaye akapasua ile kanisa mara 2 kutumia ukora. Akapasua kanisa akakuwa pastor, akaenda na watu karibu 80%. Kaenda na ile kanisa. Kidogo akatengenezwa kuwa reverend, kidogo akakuwa bishop. Sasa hii tunapoongea ni bishop askabu. Hizi majina matitle zitamaliza watu. Ndio maana yake mimi nataka nipunguze title na niinue. Amen. Niinue mantle. Ambia jirani yako namna hiyo. Ambia punguza title, inua mantle. So mi natukuza saa hizi mantle. Praise the Lord. I praise my mantle more than my title. Sema amen. I don't want these things ambazo zinasumbua sisi hapa. Fikra ya kwamba sijawekwa hii. Kama unaweza itwa Archbishop na kunguni imejaa kwa nyumba na uwezi hata ombea kikosi. Si ni bure? Eh? Mtu ana kanisa na ni bishop. Briefcase church. So mimi sema amen. Niliwatunza nikawafanyia vizuri kwa sababu let me tell you, nataka leo niwaonyeshe mahali utaanguka. Kama wewe mtoto nyumbani sio mwaminifu kwa wazazi wako kwa vitu kidogo kidogo, wewe haurekebishwi, wewe usikii sauti ya mtu. Sema amen. Wacha niwaambie leo, ukiona unapigwa kwenu na baba yako na bado kesho anakulipia shule, una baba mzuri sana. Kama hakuna mtu anakupiga na kukukemea, ujue wewe kiibe uliwachiliwa zamani. Sababu maandiko inasema mimi Mungu nakemea na kumrekebisha wale ninaowapenda. Sema amen. Nimewahi kukukemea mara ngapi? Nimekemea mara mingi.
Mara mingi sana.
Amen. Hata leo nitakukemea jioni. Sema amen. Kama ukemewi, hauna mtu anakuambia shh, we hapa ni mbaya. We. Wewe ni kwa sababu you are useless. Umewahi kuona watoto wa banki ambaye watu wanasema waachana na hiyo mtoto, usumbuke naye, au huyo masabe no, huyo haponi. Yaani wamejua hata wakiapply for scan kwako hautapona.